Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.
Basi karibuni tena ndugu zetu, jamaa na marafiki, kokote pale mnapotutazama. Tunaitwa Women Affairs. Kama hii ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, Women Affairs inaundwa na wanawake watano, Mungu wa sita tukiwa pamoja naye katika hii safari. Leo tuna topic ambayo ni kubwa sana, ni pana na ni ndefu mno ambayo tutakayokuwa tunaiongelea, lakini kabla hatujaenda mbele ya topic yetu, kwanza kuongelea topic yetu, ningependa tuanze kwanza kujitambulisha. Kwa jina ninaitwa Lilian Saidi Muhando. Karibuni wenzangu, pia mjitambulishe.
Hello, hello. Mimi naitwa Neema, au unaweza ukaniita dada Neema. Ninawakaribisha sana kwenye kipindi chetu. Karibuni sana.
Halo wadada na wanawake wazuri, kwa jina naitwa Diana au Mrs. Bubere. Karibuni, tunafurahi kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Asanteni kwa kutujoin.
Oh, karibuni sana. Naitwa Mrs. Salome Steven Buraganya. Ni wakati mwingine, karibuni sana, tunawapenda. Karibu.
Ya, na mimi hapa naitwa Winnie Swai. Karibuni katika channel yetu ya Women's Affairs. Tunafurahi kuwa nanyi kwa wakati huu. Karibuni.
Asanteni, asanteni sana. Basi bila kupoteza muda ningependa ni introduce topic yetu ya leo ambayo tutakuwa tukiongelea. Inasema kwamba ni changamoto gani ambazo wanawake wa karne hii tunazipitia. Kwa kweli kama ambavyo nimesema hapo mwanzo, hii topic ni kubwa sana na ina mambo mengi sana, lakini kwa neema ya Mungu naamini tutaweza kugusa mambo ambayo ya muhimu siku ya leo, ili kuweza kufikisha ujumbe ambao tunataka kuufikisha. Dakika 45 haziwezi kumaliza kuongelea topic yote, lakini naamini kabisa basi tutagusa yale maeneo ambayo naamini yatatusaidia sisi kama wanawake yaweze kutusogeza mbele. Lakini kama hapo mwanzo niliposema, ningependa kumshukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi ya kuwa pamoja tena siku ya leo. Na moja kwa moja kabisa kabla sijawakaribisha wenzangu kuweza kuchangia katika hii mada, ningependa tu mimi mwenyewe kwanza nianze kuichangia hii mada kutokana na ambavyo nimeielewa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, kama mna maswali, kama pia labda unadhani kuna topic ambayo unataka tuiongelee, please andika, utakapomaliza kusikiliza video andika chini. Lakini pia kama una mawazo ya kuweza kutusaidia ili tuweze kufanya vyema kabisa, so tafadhali karibu sana ufanye hivyo. Katika hii topic ambayo tunaiongelea au mada ambayo tunaiongelea, kama ambavyo nilivyosema ni kubwa sana na niseme labda ni sensitive topic kwa sababu inagusa, ukimgusa tu mwanamke umegusa jamii nzima, umegusa dunia nzima. Kwa hiyo tunaongelea hizi challenges ambazo sisi kama wanawake wa miaka hii tunazozipitia. Kitu cha kwanza ambacho nimeweza kukiangalia kwa upana zaidi, nimeona issue ya identity, kwamba wanawake wa karne hii tumeshindwa tumejikuta tunataka kuwa kama watu wengine kwa sababu ya influence za media. Tunaona watu wengine wanavyofanya vitu, kwa tunajikuta tunaukataa ule utu wetu, yani hatuko comfortable kwa sisi tulivyo. Mara nyingi tunataka kujikuta tuiwe kama watu wengine ambao labda tunawaona kwenye Instagram, kwenye Facebook, bila kujua kwamba hao watu vitu ambavyo wanavyovionyesha sio asilia. Kwa hiyo unajikuta unataka kuwa kama mtu fulani ambaye inawezekana yuko hivyo au inawezekana naye sio asili, kwa sababu kwenye media vitu vingi vinaonyeshwa, na mara nyingi nimegundua kwenye media watu hawaonyeshi vitu ambavyo sio vizuri. Vyote wanapoonyesha ni vizuri, kwamba ni kama kila siku ni haleluya, kila siku vitu vinaenda vizuri, but they don't show those laws. Kwa hiyo unakuta mtu unataka kuwa kama mtu fulani, unajisahau kuwa wewe mwenyewe. Na unapokuwa unafanya hivyo kuwa kama mtu mwingine, ina maana kwamba wewe kama wewe Umebeba kusudi fulani ndani yako, hautoweza kulitimiza lile kusudi lako ambalo umelibeba kwa sababu umejaribu kuwa kama mtu mwingine. Au inawezekana unataka kuwa kama huyu mtu, unamsaidia yeye either yeye kujulikanika zaidi, kwa sababu watu wanaweza wakakuona huyu yuko kama huyu, kuona kama unamsaidia yeye kuwa more, kuonekanika more, lakini wewe unajisahau. Kwa hiyo unajikuta unapoteza muda mwingi sana kutaka kuwa kama mtu mwingine, baadaye na kufanya wewe unashindwa kutimiza kusudi ambalo umelibeba, kwa sababu ni wewe peke yako unayeweza kutimiza hilo kusudi. Kwa hiyo please, please wanawake, yani Mungu atusaidie tuweze kujita, kwa sababu sisi we are unique. We are unique, na ndani yetu tuna kitu ambacho ni cha tofauti, ambacho na sisi tukikaa kwenye nafasi zetu na kwa ule uhalisia wetu tunaweza tukakitoa nje kikasaidia watu wengine. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunaongelea swala ya identity. Mume wangu akatoa mfano mmoja ambao niliona wa kuchekesha kidogo, lakini haukuwa wa kuchekesha. Alisema, unajua mara nyingi ukijitahidi sana kuwa kama mtu mwingine, unakuwa kama mtu mwingine, nani atakuja kuwa wewe? You know? Kwa sababu wewe unakuwa mtu mwingine. Ina maana wewe umejidharau wewe na umeamua kumfanya mtu mwingine. Kwa hiyo that means kusudi lako hakuna mtu atakayeliona, ila umemsaidia mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo pia ni kitu ambacho nimekiona na nilimention hapo mwanzo kwamba kwa sababu labda tunawaona watu labda kwenye media wana hivi wana hivi, then tunajikuta tumeangukia kwenye huo upande. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona ni challenge sana kwa sasa ni issue ya kazi. Tukiangalia karne zilizopita, mwanamke alikuwa kazi yake zinaeleweka, yani zinaeleweka, wewe ni mama wa nyumbani, eh? Kazi yako inaeleweka, kuosha vyombo, unajua ukiwa nyumbani kuosha vyombo, kufua, kupika, kuhakikisha watoto wako vizuri, kuhakikisha yani vitu vyako nyumbani vimekaa vizuri. Baba ndo alikuwa kazi yake kwenda nje, kufanya anayoyafanya, alete hela, alete hela nyumbani. Baba amemaliza kazi yake, mama ndio wewe unabidi sasa ufanye hayo mambo mengine. Lakini sasa kwenye karne hii tumejikuta na sisi tunatakiwa tukafanye kazi nje. Kwa hiyo tumejikuta na sisi ni I will say kwamba ma breadwinner as well kwenye familia. Sasa unakuta unapokuwa umeenda kazini, bado yale majukumu ambayo ya wamama au ya mwanamke nyumbani yanakusubiri. Kwa hiyo unajikuta ukifika nyumbani inabidi ufanye yale majukumu yako. Na kwa sababu sisi ni binadamu, unakuta mwili umechoka, unakuta kuna vitu vingine hujisikii kuvifanya, lakini kwa sababu vipo inabidi tu uvifanye. Kwa hiyo unakuta majukumu mengine, kwa mfano I'll give an example kwamba najua wengine mnaweza mkacheka, lakini huu ni uhalisia. Wakuta umeshafanya kazi huko, ukishafika nyumbani ufanya mengine yote, unataka labda ukalale tu upumzike. Kwa wale ambao wameolewa, afu unashangaa mume wako anakuja, anataka pia utimize hilo jukumu lingine. Kwa hiyo unajikuta mwili umeshachoka kwa sababu ya mambo yote, lakini inabidi tu ufanye. So you are doing it, lakini not at your best, not at your best, kwa sababu mradi iende, siku iende. Kwa hiyo bila kujua kwamba kwa kuto kufanya kwa usahihi unaweka ndoa yako kwenye matatizo au unaweka familia kwenye matatizo, kwa sababu unajikuta vitu vingine huwezi kuvifanya sawa sawa na unavyotakiwa kuvifanya kutokana na majukumu ambayo yaliyopo. Kwa hiyo ni vitu sana vya kuviangalia na kuhakikisha kwamba tuna balance. Otherwise tutafanya ndoa zetu zinasuffer, tutafanya watoto wetu hatutaweza kuangalia vizuri kwa sababu tuko busy na kazi, tumeshindwa kubalance hivyo vitu vyote. Labda na kitu kingine ambacho naweza nikakichangia hapo ambacho nimekiona pia ni tatizo sana, ni swala la finances. Kama ambavyo hapo mwanzo nimesema, zamani baba ndo alikuwa analeta hela, mama na baba akishampa mama, mama ndo inabidi aimanage hiyo ili kufanya familia isogee. Lakini sasa hivi tena mama anaenda analeta, unakuta kwamba baba na mama wakishaleta hela nyumbani, unakuta kuna ile struggle. Sijajua kwenye familia, lakini familia nyingi ambazo nimezisikia au nimepata story ni kwamba unakuta especially kwa sisi wanawake wa Kiafrika, tumekuja hapa na ile mentality kwamba mwanaume kazi yake ndio kuleta pesa nyumbani. Kwa hiyo wewe unakuta unafanya kazi, unakuja na hela nyumbani, afu unataka mume wako ndo afanye vitu vyote kwenye ndani, afu hela yako ni hela yako. Nimekutana na kesi mbili ambazo nakumbuka baba alikuwa, sitataja nchi gani aliotoka, lakini akanambia kwamba unajua, yani napitia issue ambayo ni ngumu sana. Mke wangu anafanya kazi, lakini mke wangu hawezi hata kununua mkate kwa sababu anaamini mimi ndo provider wa familia. So mama anafanya kazi, na akanambia kwamba huyu mama mpaka amejenga nyumba nyumbani kwao, lakini mimi sijui.
Yani wakati anajenga yeye alikuwa hajui, lakini baadaye anakuja kusikia, kwa sababu kweli pesa ambayo mama analeta, mama is like, no, you're not supposed to touch, it's my money, but you need to support family ili tuweze kusogea. Na akawa anasema nashukuru Mungu katika hii nchi, alikuwa tuko hapa Uingereza, anasema nashukuru kwamba katika hii nchi hatulipii watoto shule, lakini ingekuwa tunawalipia shule ilibidi niwalipie shule na nifanye yote ambayo yanatakiwa kufanywa. Kwa hiyo inaletwa mkwaruzo kwenye familia, kwa sababu ni kweli wakati tunakuwa, hata wakati tuna labda mtu unaolewa, mimi nakumbuka nimefanyiwa baby shower nani, nimefanyiwa kitchen party, siambiwi kwamba unajua, the only thing they tell you ni kwamba nenda umteke mume wako, mkae vizuri, yani uwe humble, uwe nini, lakini hawakwambii kwamba kuna issues hizi zingine ambazo zinaweza zikatokea kwamba you know, unakaria utaenda huko, lakini unapokuwa umeleta pesa nyumbani, unatakiwa kwamba pesa ya mume wako ni pesa zenu zote, pesa yako ni pesa zenu zote. Kwa hiyo kila mtu ajue kwamba kipato kilichopo ndani ya nyumba ni kwa ajili ya hii familia, ili muweze kumanage vizuri finances zenu, kwa sababu siku zinapozidi kuendelea kuna masuala ya saving. Kwa hiyo lazima mjue mna save vipi. Kuna masuala ya kuinvest, how do you invest? You know, kama familia, ili muweze kusogea mbele mnatakiwa kufanya nini? Kwa hiyo ni msingi sana kwa mama labda kwenda kutafuta pesa haimaanishi kwamba ni ya kwako peke yako, ni ya familia, you know, ni ya familia, na inatakiwa kwamba yani wote mziweze kuzibalance. Mkifeli kufanya hivyo au tukifeli kufanya hivyo, familia haiwezi kusogea. Ndoa nyingi sana especially hapa Uingereza zimevunjika kwa sababu ya finance. Unasikia tu labda huyu alikuwa ni mimi naenda nafanya kazi huko naleta nyumbani ana spend tu, you know, au huyu anapeleka hela zao nyumbani kwao more than me wakati na, yani ndoa nyingi zimevunjika na mwanamke, na ndoa ikivunjika kwa kweli wanawake tunasafa sana. Of course wanaume pia wanasafa, lakini end of the day inamwangukia mwanamke. Kwa mwanamke anaweza akaachua familia, watoto inabidi sasa ndo aanze kuhangaika nao. Kwa ili kuepusha haya mambo, yani wanawake inabidi tujifunze kwamba jamani, sisi tunapoanza familia, na ninaamini hii kwa sababu mimi ni Mkristo, naamini kwamba katika kila ndoa kuna kusudi la Mungu. Mungu hakuwakutanisha tu for nothing. Mungu amewakutanisha for something, na hilo kusudi linatakiwa litimizwe. Na litatimizwaje? Mambo yote yapo, haya mambo yote yanakuja yanaleta kelele, lakini mnatakiwa kufocus kwamba kwa nini tuko pamoja, kwa nini tunaishi pamoja, kwa nini tuna familia moja, na tunataka familia yetu iwe ya namna gani. Kwa hiyo nahisi hicho ni cha muhimu sana kuangalia kwenye masuala ya finances. Na kitu kingine ambacho labda cha mwisho kabla sijawaruhusu wenzangu pia waongelee ni swala la, I'll say, competition. Yani competition wa mama karne hii, narudi tena kule kule kwenye media, unakuta labda mtu anamuona labda ndugu yake, rafiki yake, jirani au rafiki yake kwenye media labda wamenunua gari jipya, unakuta na yeye anataka wanunue gari jipya. Kwa unakuta anaanza kumwambia mume wake lazima tuwe na hii, lakini unakuta labda nyinyi kwa nyinyi kama nyinyi familia hamna uwezo kwa kipindi hicho. Wao wamepata uwezo na au hujajua wamefanyaje fanyaje wapate hilo gari ambalo wewe umeliona ni zuri. Kwa unajikuta unaanza kudemand, na ukianza kudemand kwa sababu hamna uwezo kama familia, unaanza kumpa pressure mwanaume, na ukishaanza kumpa pressure mwanaume hamwezi kusogea vizuri, kwa sababu ataanza kukuona kama una tamaa, na akishagundua una tamaa, yani hamwezi kusogea vizuri, to be honest. Na pia sasa kitu kingine unakuta kama ukishakuwa una namna hiyo again, unajikuta huwezi kuwa wewe again, because you want to live. Unaweza ukajikuta unahamisha ndoa ya mtu mwingine kuileta wewe nyumbani kwako na haitofiti, kwa sababu nyinyi mko unique, nyinyi mnatakiwa kuendesha maisha yenu tofauti kabisa na watu wengine. And so yani wanawake kabisa tujitahidi sana kwenye hilo swala la competition, kwa sababu huwezi kujua ukimwona mwenzako leo ana gauni hili na unataka like, na encourage sana mashindano ya kwenye mambo ambayo yana maana. Kwa mfano labda jamani, nyinyi mmenunua nyumba, yani na mimi lazima nipigane ninunue nyumba. Nakuja na kuuliza jamani, hii nyumba mmenunuaje nunuaje, ili na wewe, kwa sababu ni maendeleo. Lakini masuala sijui ya nguo, sijui, unajikuta unapoteza muda kwenye hivyo, unasahau kusudi lako. Kwa hiyo wamama tujitahidi sana jamani, na najiambia na mimi, sio kwamba nawaambia tu, kwa sababu unajua unapoongea kitu unajikuta unajiongelea na wewe mwenyewe, kwamba tusije tukajikuta tuko kwenye hiyo situation tunashindwa kujiondoa tena, kwa sababu tayari tumeshaeka mind yetu kwenye hivyo vitu. Tunatakiwa tuwe content with what we have, because Kwa kila mwanamke kuna kitu cha tofauti. Kwa hiyo inabidi tufanye vitu vya kiutofauti ili tuweze kuleta ule uzuri wa utofauti wake. Kwa hiyo karibuni sana wengine muweze kuchangia mada yetu.
Asante sana dada Lili, yani umegusa engo tofauti tofauti kwa kweli. That's very true. Na I'm very sure watazamaji wetu watajifunza kitu kama ulivyosema. Asante sana dada Lili. For me, mimi nitakwenda kuongelea kwa sababu topic yetu tunasema challenges ambazo sisi wanawake, changamoto ambazo sisi wanawake tunazipitia hii karne ya 21.
Kwa mimi nitakwenda kuongelea habari ya inaitwa globalization ambayo ni wanaita kwa Kiswahili tunaita utandawazi. Utandawazi ni kitu positive, ni kitu ambacho ni kitu kizuri sana katika karne hii, imesaidia sana mambo ya technology na nini, kama hivi tunavyoona hapa tunaweza kuongea hapa, ni technology ambayo imetusababishia. So utandawazi ni kitu kizuri sana, lakini pia kina negative zake ambazo, so for me nitaenda kuongelea hii habari ya utandawazi na utandawazi kwa aina gani? Utandawazi kwa kusema kwamba kutokana na utandawazi nitakwenda kuongelea kwamba wanawake najua ni pamoja na wanaume, lakini kwa sababu tunaongelea wanawake, so I'll base zaidi kwa wanawake. Wanawake tumekuwa na uwezo wa kusafiri kwenda mahali sehemu nyingi za duniani. Kama sisi wengine tumejikuta tuko Uingereza hapa, wengine wako Marekani, wengine wako Canada, nchi tofauti tofauti, hata nchi zingine za Afrika, wengine wako kwa mfano labda Watanzania wenzetu wako Kenya, wako Zimbabwe, South Africa. Unajikuta kwamba tumesambaa sehemu nyingi. Kitu ambacho karne za nyuma tukiongelea labda miaka ya 60, miaka ya 50, huwezi kukuta watu wanasafiri sana. Kwa mfano wanawake wanasafiri sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tumepata, tunatembea, tunapata exposure, lakini pia kuna matatizo katika hilo pia. Kwa mfano kama wanawake wa zamani, wasichana, ulikuwa ukizaliwa, unazaliwa kwenye kijiji fulani. Nitajichukulia mimi mfano, mimi ni Mnyakyusa wa Mbeya, Tukuyu, nimezaliwa Tukuyu, nalelewa pale, naenda shule primary school, labda nitaenda boarding, then I'll come back home likizo, nakuwa pale kijijini, yani nakuwa kijijini pale na tuko kwenye yani familia zinaitwa clans, yani ukoo tofauti tofauti, tunakuwa pale. Na ninapoendelea kukua na kwa zamani sasa unajikuta kwamba lazima hata unapokuja kufika kipindi cha kuolewa, you get married na the same guy, like kutoka kwenye environment yako, yani kutoka kwenye labda familia ya mzee fulani, yani that was like the order of the day, like there is no way yet mimi mtoto nitakuja nime labda ilikuwa mara chache sana, yani labda umetokea kwenu Tukuyu au kwa mfano mimi Mbeya, nije niolewe labda na mtu wa
Let's say Moshi, it was very rare, like ilikuwa sio sana, even though watu wengine walikuwa wanakutana mashuleni lakini ilikuwa imezoeleka kwamba watu wanaoana pale pale kwenye koo zile, labda mtoto wa mzee fulani anaolewa, anamuoa mtoto wa mzee fulani, na wazazi wanakuwa wanajuana, kuna ile kujuana, mtoto wa fulani tunamjua, oh yeah, she's a good girl, oh unaweza kaoa pale, wanajua washenga, those zile tamaduni zetu. Lakini nimeongelea habari ya kusafiri sasa. Okay, kwa mfano mimi najitolea mfano mwenyewe hapa, nimetoka kwetu Tanzania, okay, yeah, actually nimetoka kwetu Mbeya, nimekuja nimejikita Uingereza mjini Coventry.
Coventry. Nakuja nakutana na kama tunavyojua, tunapokuja nchi za watu, we are coming to look for, wanasema green pastures, greener pastures, tunakuja kutafuta maisha. Watu wa tofauti tofauti tunakutana. Kwa tunakutana hapa na vijana wengine wa tofauti na wenyewe wametoka makwao, wanakuja kutafuta maisha, umeona? So unajikuta kwamba unakuja unakutana na kijana ambaye na yeye ametoka huko kwao, mnakutana and then kama tunavyojua mnakutana na kijana mwenzio, mnaanzisha mahusiano, umeona, mnaanzisha mahusiano and then before you know it, na kwa sababu kama kwa mfano nitachukulia the typical life ya UK, Mdada unakaa peke yako kwenye chumba chako na kijana anakaa peke yake kwenye chumba chake, and then mnaanzisha mahusiano, and then you are free to visit one another, mnaendelea na maisha without knowing yule kijana kule labda na wewe binti maybe umeacha mtu wako, kwa sababu kama umekuja ushakuwa mtu mzima, maybe in your 20s, 25, 30s, you had somebody na yeye labda ana mtu mwingine, and then mnaanzisha haya mahusiano. Before you know it, the freedom we have here, kwa sababu labda unaenda shule, then unafanya kazi, well, I'm gonna visit you, can I come over, blah blah blah, and then before you know it, pregnant, tayari una mimba, mimba imeingia. Haya, unafanyaje sasa? Okay, wazazi wanaambiwa huko, labda kwa mfano, labda ndo uko na mtu fulani wa nchi nyingine kabisa huko, let's say Ivory Coast au Ghana, Nigeria, wazazi wanaambiwa huko, oh, nimepata msichana wa Kitanzania, maybe labda tayari alishakuwa mjamzito, mnafanyaje sasa? Ha? Mtoto anakuja, mnafanya nini? Unajikuta mna move in, hamna cha kwamba wazazi walikutana, hamna cha, ni nyinyi wenyewe tu mmejikuta mara mtoto kazaliwa, mtoto amezaliwa, mnafanyaje? Responsibility tayari mnajikuta kwamba mko bound kwamba mkae pamoja, lakini maybe it wasn't even meant to be. Maybe ni kwa sababu tu yale mahusiano yenu mmejikuta kwamba mmekuwa na mmeleta mtoto, maybe you are not even ready, hamjuani vizuri, wazazi hawajuani. Haya, mmemove in, mnaanza kulea mtoto, before you know it mtoto wa pili. Hapo hamna cha kwamba sijui harusi wala nini, yani mnajikuta tu mmekaa. Okay, labda kwa sisi Wakristo ndio mtajikuta mnaenda mnakutana na wachungaji nini, wachungaji waweke mambo sawa, okay fine, mnabarikiwa, blessing and all that, lakini the foundation was wrong. Msingi haukuwa wenyewe, it wasn't meant to be. Ni kwamba tu wenyewe mmeingia, mmejikuta tu kwamba tayari responsibilities zinakuja, watoto, mmekaa pamoja, misunderstandings zinaanza sasa, kwa sababu hata hamkujuana vizuri, ni ile convenience mliokuwa nayo, okay, can I come over, can I come over, before you know it tayari, sasa majukumu yanaanza sasa ya mama na baba, mnafanyaje? Ndio mnaanza sasa hapo kwa sababu obviously misunderstanding, they are bound to happen, zitatokea tu. Hamjuani vizuri, wazazi kwanza hawajuani. Nyumbani utakuta ya zamani kukiwa na misunderstanding, wazee wanawaita, wanawaita, wanakaa na kunakuwa na kale tu kaaibu kwamba I don't want to, sitaki kushame familia yangu. Unajikuta tu mna mambo mnayamaliza. Sasa we leo mtu wa Ghana huko Ivory Coast hamjuani, wazazi watakaa saa ngapi? Na utaona aibu ya wapi? Yaani kwanza hawakujui, mnaongea tu kwenye simu, hey mom, sijui nini, hata hamjui. Kwanza the language, the culture is different. Kwa mfano mimi kama mimi, yani kwa mfano nikikasirika mimi nasahau Kiingereza. Nasahau Kiingereza, yani Kiingereza kinapotea. I just want to express in my language. And huyu mtu hajui Kiswahili. Anielewi, anielewi, na yeye pia na lugha yake huko, labda anataka kujiexpress. Unajua mtu ambaye mko lugha moja unajiexpress, unaambia bwana mimi hapa sijapenda. I remember nilikuwa kwenye mahusiano na kijana mmoja wa nchi nyingine. I was so, yani nilikuwa nataka kujiexpress, and then nikajikuta nasema, lakini this is not good sio vizuri kabisa kwenye in God's eye. Unajua what did he tell me? Akasema, don't put God in this. Like seriously? Serious, don't put God in this. I'm just trying to express myself. So those are this what one I'm saying is really dear to my heart. That's why I'm really opening up. Like najua kuna mwanamke out there, you've been through this. Na nataka tu kusema kwamba ya kama nilivyosema, lugha, chakula is different. Na ndio maana sasa unakumbuka tukirudi hata kwenye Biblia na refer kwenye Biblia kwa sababu mimi ni Mkristo. Ukikumbuka kwenye mistari, I can't remember the scripture, lakini walikuwa wanaoana wenyewe, unaambiwa watu wa sijui labda tuchukulie labda Bethlehem au sijui wapi, wasioane watu. Yani now I get it katika hii age sasa naelewa kwamba oh, kweli that was, ilikuwa inamaanisha kwamba you have kwamba watu hawa hawaoani na watu hawa, kwa sababu ni factors nyingi zinachangia kwenye hilo. So for me hiyo nimeiona, yani kwamba hii mambo ya intermarriages is really ni challenge, yani ni challenge. Lakini pia by saying that is not sio every woman ambaye ameolewa na mtu wa taifa, kwa sababu there are some people they are married with other Watu wa kutoka nchi zingine, and their marriage, they are like heaven, like it's working, it's really good, like. Kwa nimeongelea hii is not, sio kila mtu, lakini ninajua kuna wadada even now they are into relationship na watu wa ni shida, na ndio maana nimeamua kupoint out hiyo kwamba ni jaribu tu kuongea na dada mwingine kama mimi, dada out there, kwamba you are not alone, na hiyo relationship au hayo mahusiano au hiyo ndoa, kama you are going through some stuff, kama ni kutoka kwa Mungu, it will stand, kwa sababu there are some people they are intermarriage na it is working. Yeah, that's all really I wanted to add on that. Mungu awabariki sana.
Asante sana dada Neema. Oh, umeongea mambo ya muhimu sana. Binafsi napenda kuanza kwa kusema kwamba Mungu ametuumba wanawake kama kitu special, kitu cha muhimu, kitu ambacho ni cha tofauti. Yaani ametuwekea uwezo wa kubeba mambo, ametuwekea uwezo wa kupenda kiurahisi. Ndio maana hata katika vitabu vya Biblia vinasema ya kwamba mwanaume ampende mwanamke, kwa sababu naturally sisi wamama tunajua kujali, tunajua kupenda, tunajua kusaidia, tunajua kujitoa. Yaani Mungu ameweka hazina kubwa sana ndani ya wamama. Kwa hiyo siku ya leo mimi ningependa kuongelea changamoto ambazo mwanamke anazipitia katika karne ya 21, sana sana nitabezi katika eneo la mahusiano ambayo mahusiano yanaletwa na upendo, yanaletwa na mawasiliano communication, alafu pia yanaletwa na kitu kingine wanasema kwamba ni connection, yani ile bond, ule muunganiko, kule kupatana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo specifically yani vinawaafekti au vinaweza vika-affect mapenzi au mahusiano yetu kwa either wenza, watoto, marafiki, wazazi au mahusiano yale yote ambayo Mungu anakuwa amemsaidia mwanamke kuwepo ndani yake. Na kuna tafiti ambayo ilifanywa hapa England na Public Health. Katika research yao waligundua au walisema kwamba kutokuwepo na quality relationship katika ngazi ya familia kunasababisha vifo vya watu wengi kuliko obesity pamoja na kutokufanya mazoezi. Watu wengi tunajua hivi vitu viwili, obesity na kutokufanya mazoezi, yani kuwa na uzito ambao ni zaidi ya capacity ya mwili wako, kuna ndio chanzo cha magonjwa mengi ambayo watu wengi wana end up na high blood pressure, wana end up na visukari na vitu kama hivyo. Watu wengi yani wakisha kuwa watu wazima wanaweza wakapata hayo matatizo na ikawa ndio chanzo chao cha kuondoka duniani. Lakini kumbe kuna kitu ambacho ni zaidi ya hicho ambacho yani ni quality, kutokuwa na quality relationship katika ngazi ya familia. Changamoto ya kwanza ambayo mimi nimeiangalia au nimeiona ni changamoto ya kutokuwa na role models katika jamii zetu, katika communities, katika I would say hata naweza nikasema pia hata katika ngazi ya familia. Kwa nini nasema hata katika ngazi ya familia? Yaani unakuta familia nyingi especially kwa sisi ambao tuna background ya Afrika au kwa nchi mimi ninayotoka au kwa kabila nalotoka mimi, yaani vitu vya kuongelea mahusiano, mapenzi kutoka kwa wazazi ni vitu tabu, ni kitu ambacho yani sio rahisi. Unakuta yani wazazi wengi wanakuwa na huo ujasiri wa kuongea na watoto wao. Kwa hiyo wasichana tangu tumezaliwa, tumeanza kulelewa, tumekuwa, tunakuwa tu tuna ile ndoto ya kwamba siku moja nitakuja niolewe, nitakuja niwe na familia au nitakuja niwe na mpenzi wangu, tuanze maisha na sisi tuwe na familia yetu tuendelee. Yaani ni kitu cha muhimu tangu ukiwa mdogo, lakini hakuna mtu anayekusaidia kukufundisha from the very early age kwamba ukipata mwenza, huyo mwenza Unatakiwa kujua ni sahihi au sio sahihi, unatakiwa kufanya nini ku maintain mahusiano yenu mpaka mtakapofikia level ya kuoana au kutengeneza familia, na hata mkitengeneza familia kuna vitu gani vinaweza vikatokea, yani tayari unakuwa aware. Mimi pia ni Mkristo, kuna andiko moja linanijia akilini mwangu, lile andiko linalosema ya kwamba nyumba inajengwa kwa wisdom, hekima, inajengwa kwa uelewa, understanding, pamoja na knowledge. Knowledge kwa Kiswahili sijui ni neno gani. Kwa hiyo sio rahisi mtu kujenga mahusiano mazuri aidha na mwenza, na watoto wako au na marafiki bila kuwa na hivi vitu behind, yani kutokujua. Let's say sasa unaingia kwenye ndoa alafu haujui kabisa kwamba kumbe wanaume huwa wana behave hivi sometimes, yani unakuwa tu uko blind, uko hauoni, ni kama kipofu, unaenda kwa kupapasa, yani unaenda kwa kujaribu, unakuwa unafanya mambo, likishatokea ndio unashtuka, au likishakuwa na madhara fulani ndio unashtuka, ah, kumbe nilitakiwa nisimjibu mme wangu hivi, kwake yeye ni dharau, au kumbe alivyoniambia vile nilitakiwa nikae kimya, kwa sababu ile response yangu na ile toni ya sauti yangu ni kitu ambacho si sahihi kwake, au kwa sababu unakuwa hujui. Alafu changamoto nyingine hapo hapo kwa kuongezea, bila kwenda mbali sana, kwa sababu hii topic ni ndefu sana, sitaki kuongea sana. Changamoto nyingine hapo hapo, unakuta sasa mtu ameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi au ameanza familia, and then anakuwa hana knowledge yoyote, hana wisdom yoyote, hana guidance yoyote, hana mtu wa kumsaidia, yani personal, moja kwa moja akikutana na matatizo. Kwa hiyo anakimbilia wapi siku hizi? Google, social media, labda una type, unasema mme wangu amenuna, nifanyeje? Unakutana na majibu mamilioni, I would say, kwa sababu yani ni watu wengi wameandika juu ya hivyo vitu kwenye social media. Sasa unaanza kuleta yale majibu au ile experience ya watu wengine kwenye maisha yako binafsi, kwenye mahusiano yako. Dada Winnie au alininunia, itakuwa inamaanisha nini nilivyompigia simu hakupokea? Mtu mwingine atasema, oh, ujue hapo tayari akupendi tena, inabidi na wewe uachane naye. Ni kutokana na experience zao wao na mahusiano yao, and then ukiapply, ukileta kitu kile kile kwenye mahusiano yako wewe na sako yako na familia yako na marafiki, kile kitu kinakuharibia zaidi, kwa sababu wewe ni wa tofauti, mahusiano yako ni tofauti, jinsi unavyo communicate na watu wako ni tofauti na wale ambao umewaona online au ambao wanatoa maushauri yao online pia, I would say. Kitu kingine hapo hapo cha kuongezea, unajua kwenye media au kwenye TV tunakuwa tunaona mapenzi kama wamependeza, wamevaa shela, wamevaa suti, oh, wanabusiana, oh, wanatembea pamoja, wameshikana mkono, mwanaume anamfungulia mlango mwanamke. Hawaoneshi vitu vingine. Hawaoneshi mwanaume amerudi nyumbani ameacha soksi zake mlangoni ambapo umetoka kumop. Hawaoneshi kwamba amekula sahani ameiacha hapo, wakati anaweza na yeye tu akaichukua akaipeleka jikoni kwenye sinki mahali pa kuiosha. Hawaoneshi mmenuniana, yani hauna jinsi ya kumwambia mume wako kitu chochote, umekaa tu kimya kwa sababu haujui hata useme nini, kwa sababu ukisema labda utaharibu zaidi. Kwa hiyo hawaoneshi yani vile vitu vibaya, wanakuonesha tu vitu vizuri. Kwa hiyo hapo hapo kwa kuongezea, inaleta challenge nyingine ambayo wanawake wengi tunakuwa tunaipitia, wanasema ni unrealistic expectation. Kuna vitu ambavyo unakuwa tayari unajua kwamba ndoa ni raha tu, na wakati ndoa si hivyo, au maisha ya mahusiano si hivyo. Kila mtu ana matakwa yake, wewe una matakwa yako, mpenzi wako ana matakwa yake. Kuna siku hayo matakwa hayataenda sawa sawa, yani yake na yako hayatakuwa sawa. Unaweza ukasema, oh, mimi leo nataka Twende France kwa sababu mimi labda napapenda France. Yeye anasema, oh, mimi leo nataka twende London kwa sababu London is cheaper, London. Kwa hiyo katika hali kama hizo lazima obvious kutakuwa kuna kutofautiana, na pia hakuna mtu perfect. Hakuna mtu perfect. Wewe sio perfect na mwenza wako sio perfect. Kwa hiyo kuna siku ambazo atafanya vitu ambavyo haukuwahi kuvitegemea kama anaweza kuvifanya, au wewe utamfanyia kitu ambacho hakuwahi kutegemea kama wewe unaweza kukifanya. Kwa mfano mimi nilipoolewa mwanzoni, mume wangu alikuwa ananiona mimi ni mpole, ni mtiifu, nina upendo, yani ninajali, lakini baada ya kuishi na mimi kwa muda, yani tumezoeana, saizi niko kwenye ndoa na miaka 14, akaja kugundua, ah, that was the other side of Diana. There is a really, kuna yule Diana ambaye sasa huyu ndio huyu huyu. Kuishi na mimi kwa muda, yani tumezoeana, saizi niko kwenye ndoa na miaka 14, akaja kugundua, ah, that was the other side of Diana. There is a really, kuna yule Diana ambaye sasa huyu ndio huyu huyu Diana ambaye akikasirika anakuwaje, Diana ambaye akiwa hana furaha anakuwaje. Kwa hiyo yani kuna vitu kama hivyo ambavyo tunatakiwa tuandaliwe au watu wajulishwe kwamba kuna hizo changamoto, ni vitu vya kawaida. Yaani watu wasifiche wakaonesha mazuri tu kwenye public au kwenye social media, wakaeleza tu kwamba ndoa ni nzuri bila kueleza the other side kwamba ndoa au mahusiano ni lazima you have to work it out in one way or the other. Yaani ni lazima ufanye kazi kuyajenga, kuyaboresha, kwa sababu usipofanya hivyo kuna upande mwingine wa shilingi wanasema. Challenge nyingine ambayo nimeiona ni kutokuwa na mawasiliano ambayo yako huru, yaani mahusiano ambayo yako wazi, kutokuwa wawazi. Kwa mfano unakuta yani wamama wengi wanakuwa wanatamani vitu kutoka kwa wapenzi wao, au wanakuwa wanatamani kitu fulani kifanyike, lakini anaogopa huyu baba atanichukuliaje? Alinioa mimi nikiwa bado bikra, alinioa sija you know, au you know, aliponioa anajua hali yangu ilivyokuwa, and then sasa hivi ninamuomba labda, oh baba, kabla tujafanya mapenzi naomba unishike hapa, naomba unifanyie you know? Unakuwa unaogopa, unaona aibu kuvisema hivyo vitu kwa kuhofia reaction, haujui atanichukuliaje, atanielewaje, ataona nimebadilika. Kwa hiyo mama unajikuta mama mwingine yani ana huzuni ndani, anasononeka. Kuna habari moja nilisikia kwamba kuna mwanamke mmoja mahali fulani hajui hata kufika kileleni maana yake ni nini, kwa sababu alikuwa hajawahi kuexperience hicho kitu katika ndoa yake. You know? Alikuwa hajawahi kuexperience kitu. Unaona, na hawezi kusema, hawezi kusema. Kwa hiyo ye labda tu anakuwa anaona, oh, labda hivi ndio kawaida, wenzangu wanavyosema hivi manake ni nini, wanakuwa wanamaanisha nini. Akirudi tena kwake, yani anakuwa hana ujasiri, hana ule uwezo wa kujielezea anapojisikia, yani hayuko vulnerable enough kwa kumwelezea mume wake hisia zake, matamanio yake au matarajio yake. Kwa hiyo yani na hilo ni tatizo kubwa sana ambalo limesababisha mahusiano mengi kuharibika, kwa sababu mtu anaendelea ndani, anakuwa anatunza vitu, anatunza tu vitu na vinaendelea kupile up. Siku moja anaona hapana, siwezi tena, I can't handle this, this is enough. Unakuta mahusiano yanaisha au yanavunjika, yani kwa kutokuwa tu na mawasiliano mazuri. Kitu kingine ambacho nimekiona kama challenge ni kutokujua lugha ya mapendo ya mwenza wako. Unaona, kwa mfano kuna huyu dokta wa Marekani alifanya utafiti, anaitwa Gary Chapman, na akasema kuna lugha tano za mapendo. There is five languages of love, ambayo moja ni words of affirmation, kuna gift, kuna act of service, kuna quality time, kuna physical touch. Sasa hapa kama hujui ya mwenza wako, wewe labda unadhani kwa sababu mimi ninapenda quality time, napenda tu niwe na mume wangu akikaa na mimi, asishike simu, asijibu message za dada Winnie, asianze kuchati sijui na nani nani. Yani Anipe attention yote. Hii ndio kitu ninachokithamini. Yaani ndio unaona nimejaliwa, nimependwa, anitoe nje, anipeleke out, tukae mimi na yeye, tuangaliane mimi na yeye bila watoto, bila nani. Yaani ndio kitu ninachokivalue cha kwanza kuliko kitu chochote kwenye mapenzi yangu. Na alafu mimi nadhani na mume wangu na yeye ana value the same thing. Kumbe yeye lugha yake ya mapenzi ni tofauti na yangu kabisa. Labda yeye ana value mimi tu niwe namwambia, oh, mume wangu wewe ni mwanaume mzuri, unajua wewe ni mwanaume ambaye unaijali familia yako, unajua wewe ni mwanaume ambaye ni wa tofauti, anajali labda yale maneno, words of affirmation. Au mtu mwingine labda unadhani mwanamke wako anapenda tu kupewa zawadi, kumbe yeye hiyo sio lugha yake ya mapenzi. Utampa zawadi, utamnunulia hadi majumba, utamjengea utamjengea majumba, utamnunulia magari, utamletea madhahabu, utamnunulia mapafyumu ya gharama, lakini mwanamke atakuwa bado anajisikia ndani yuko empty, yani atajisikia apendwi. Kwa sababu gani? Haujajua lugha yake ya mapenzi. Labda yeye lugha yake ya mapenzi ni kweli, I mean, let's say ni physical touch. Sio ile tu physical touch ya kwamba ukitaka kufanya naye mapenzi au ukitaka kufanya naye tendo la ndoa ndio unamgusa. No. Labda yeye physical touch anapenda awe anakumbatiwa mara kwa mara, anabusiwa, anashikwa mkono barabarani mkiwa mnaenda kanisani, labda awe anafanyiwa vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo siku zote utamfanyia hivi vingine vyote, lakini usipomfanyia hicho ambacho yeye ndio anajifeel kwamba atakuwa anajisikia kwamba nimependwa, yani siku zote utakuwa bado yani unaona una mtu ambaye hayuko satisfied. Kwa hiyo yani inabidi kama familia au kama mtu binafsi, kwa sababu haya yote yana apply hata kwa mtu binafsi, ujue lugha yako ya mapenzi. Yani wewe ukifanyiwa, yani kitu gani kikitokea kwako unajisikia kupendwa. Kitu cha mwisho kabisa ambacho ni challenge kwa dunia ya leo ni time. Yaani tuko busy sana, tuko busy sana na watoto, tunakimbizana na kazi. Kwa hiyo hatupeani. Unajua kabla hatujaoana au kabla hatujakaa pamoja, mwanaume anakuwa anakuchesi tu, anakuchesi, anakuchesi, eh? Atajaribu kukupigia simu na nini, lakini akisha kuweka ndani, hey, tayari wewe ni wa kwake. Yaani hiyo bidii yote ni kana kwamba huwa inapunguaga. Nadhani ni kwa wanaume wengi. Nadhani pia jamii yetu inahitaji kuwafundisha wanaume, inahitaji kukaa na wanaume na pia nao mara kwa mara kuwakumbusha how to maintain mahusiano yao. Sio tu kwamba sisi wamama we give give give, tunatoa tunatoa tunatoa, at the end of the day unakuta mtu anachoka, ana give up kwenye mahusiano. Kitu kabisa cha mwisho ambacho nataka kusema kwa kuwatia moyo, nilikuwa nataka kusema sisi wanawake tuna uwezo mkubwa ambao Mungu ametuumba nao ndani yetu. Tukiweka maindi yetu katika kitu chochote kinafanikiwa au tunaweza kukifanya. Kwa mfano, hebu kumbuka kama ulishawahi kuzaa, unakumbuka ule uchungu wa leba wewe, ulivyolia, ulivyoona sitarudia tena, lakini kwa sababu unaipenda familia na unapenda watoto ukarudi tena ukapata mtoto mwingine. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho mama akiweka maindi yake kikashindwa. Ukiweka maindi yako kutunza mahusiano na mume wako na watoto na marafiki na jamii inayokuzunguka, unaweza, unaweza, unaweza mama. Ubarikiwe sana.
Ah, wow, Diana, asante.
Ya, yani safi.
Umegusa kitu nyeti. Wow.
Amen, amen. Oh, asante sana dada Diana. Nimejifunza mengi aisee kwa kila mmoja wenu, powerful messages. Mimi labda niongee kwa upande wangu, nitazungumzia kifupi sana kwa sababu ni kuhusu upendo, love, kwenye haya maisha yetu ya kila siku, kwenye familia zetu, kwenye jamii inayotuzunguka, kwa watoto wetu, wazazi na vitu kama hivyo. Kwa upande wangu mimi nitasema love ni nini? Love ni kujitoa, love ni kuvumilia, love ni sacrifice. Love kwa mimi nitasema upendo ni kujinyima. Ni pale ambapo ninataka furaha katika mazingira ya familia yangu ikae katika mazingira mazuri zaidi. Kwa ninapoonyesha upendo kwenye familia, kwenye jamii yangu, ni kwamba ninaamua kujiachilia, kushuka, ili furaha ambayo iko ndani yangu naihamishia, kama ni kwa mume naihamishia kwa watoto.
Kwa ninapozungumzia love, kwa mimi maisha yangu nilivyoishi, nilivyojifunza mpaka sasa hivi, ni kwamba ninatoa kile ambacho kiko ndani yangu ili kuhakikisha mazingira yaliyopo yana utulivu, yana amani, watu wana furaha, wanafikiria vizuri, hakuna confusion. Hata ikitokea confusion kwenye love, kwa upande wangu nitasema nitajitolea zaidi ili mazingira yaendelee kuwa salama. Hata wakati na wakati mwingine tunachukulia love kwa namna tofauti. Tunaposema kujitoa, kufanya kwa ziada, haimaanishi ni kupenda ni kuwa mjinga au ni wewe ni mpumbavu, yule mjinga tu, yani tukifanya hivi na kuwa hivi. Kupenda haimaanishi ni kutosimama katika mazingira ambayo yanakushika wewe ili uendelee kufanya vitu vyako. Ni unajitoa ili mambo yaende kwa wema zaidi. Kwa kama kila mmoja alivyoelezea, katika maisha yetu kama wamama, kila mama anapitia challenge zipo. Inaweza ikawa kwa upande wa watoto, kwa upande wa mume, kwa upande wa familia, ukoo, kwa upande wa jamii na kuzunguka, kwa sababu mpaka iwe jamii unaanza kwenye familia. Kwa mambo mengi yanaweza katokea yakakufanya uone inakuwaje. Lakini tukija kuzungumzia kwa habari ya upendo, upendo uvumilia, upendo hesabu mabaya, upendo haukumbuki yaliyopita, upendo unatazamia mema zaidi, upendo unatazamia upande ule mwingine uweze kufanya vyema, kuona mazuri kwa the other side, kama ni rafiki, kama ni watoto, kama ni mume, kama ni ukoo. Upendo unafikiria nifanyeje ili mambo yakae sawa. Kuna wakati mwingine inakubidi hata ukae kimya, kwa sababu unakuwa tayari umeshasoma mazingira kwamba hapa iko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ikitokea hivi inabidi nifanye mambo fulani ili kutunza ile amani. Yote hayo ni mambo ambayo kwenye upendo nimejifunza yanatokea kwa sababu unataka amani iwepo. Upendo ni amani, upendo ni furaha, upendo ni utulivu. Kwa wewe mama mwenzangu, unapopitia maisha mbalimbali katika familia yako, labda saa nyingine umekwazwa au mume au jamaa wamekulinganisha na kitu kingine, au umethaminiwa chini sana, umeonekana haufai, nataka nikwambie hauko peke yako. Kila mwanamke anayeishi hapa duniani kuna vitu lazima utapitia ambao vitakutingisha kidogo, na pale inapokutingisha ina maana unataka kupeleka katika level nyingine. Nitatoa mfano, kuna ndege wanaoita kiwi wako katika kisiwa cha New Zealand. Karibia asilimia 43 ya ndege ambao hawawezi kuruka juu wako New Zealand. Au ndege hawaruki sana kwa sababu hawana maadui wengi, hawana predators. Predators ni maadui ambao wanaweza kuwachase ili waruke wakimbie, kama ndege wa tai ambao wanaita eagles. Eagles they can fly higher, lakini wanaweza kuruka juu sana. Hao ndege wa kiwi katika huo mji wa New Zealand, kama nilivyosema, asilimia 43 almost hawaruki kwa sababu hawana maadui. Kwa hiyo katika maisha yako wewe kama mama, ili uweze kwenda level nyingine, unahitaji maadui. Unapopitia challenges, misukosuko, kusukumwa, kuzungumza vibaya, kusemwa vibaya, kutokukubalika, kusogezwa pembeni, kama vile huwezi kufikiria, huwezi kupanga mambo vizuri, hujui kupangilia vitu, ni njema kwako kwa sababu itakufanya utoke kwenye comfort zone, utoke katika mazingira yale ambayo umeyazoea kwamba nitakakaa hapa. Lakini ukichallenjiwa utakuwa kama ndege wa tai, wataruka zaidi. Hautakuwa kama ndege wale ambao hawaruki sana kwa sababu hawana maadui, watabaki tu kwenye level kama ya kuku pale, kuku tu wanazunguka zunguka tete tete hapo. Lakini kama eagle utaenda una fly juu na juu zaidi. Kwa hiyo usishangae kupitia challenge, na sisemi kwamba kuna kupitia challenge kwamba uwe tu una nguvu wakati wote. Kuna wakati ni kweli unalemewa. Pale sasa unapolemewa ndipo wakati ambapo unatafuta msaada kwingine, na ndipo ni mara nyingi wanaongea hapo, ndipo huzuni yangu kubwa huwa inakuja. Challenge kubwa iko hapo kwa mama. Kuna wakati unakuta mama nyumbani watoto wamekukwaza, mume amekukwaza, au jamaa imekukwaza, au rafiki fulani amekufanyia mambo fulani, unaamua kukimbia kwa mtu mwingine akutie nguvu. Unapokimbilia kule, unashangaa yule naye umezungumza naye, naye anakukandamiza.
Nimeona wamama wengi wanakaa kwa huzuni, wengine wanafika mahali anaamua ajifiche, anakufa na shida yake peke yake. Tunaona wamama wanauliwa,
Wanauliwa, wanateseka, mambo mengi yanatokea. Ninaamini wengine waliongea lakini hawakusikilizwa kwa sababu inawezaje kuwa hivyo? Anaonekana haiwezekani ikawa hivyo. Kwa hiyo sisi kama mama, challenge zipo, ni za kawaida, kila mtu anazipitia. Tutiane nguvu, tusaidiane, tushikamane, tusitupane mbali. Kumbuka na wewe una maisha ya ndoa. Kumbuka na wewe una watoto, kama challenge ni watoto. Kwa kama watoto wangu wamefanya kitu kibaya, kinywa chako kiongee mema.
kinywa chako kininyanyue, kinywa chako kinisaidie kusema ninaweza kusimama tena. Kwa nini unaweza kusimama tena? Kuna movie moja inaitwa Black Hawk Down, Black Hawk Down. Ile movie kulikuwa kuna wanajeshi wamepigana, wamepigana, wakapigana. Ndio maisha, tunapambana, inatokea hili unanyanyuka unaenda, unatokea hili unanyanyuka unaenda tena. Ile movie wale wanajeshi walipoona karibia wanashindwa sasa, yule ofisa wao akawaambia, unajua nini, tumeshaumizwa sana, hebu tuchukue magari yetu tuondoke. Yule askari ambaye ni wa chini akamwambia, ninawezaje kuendesha gari ya kati, mikono ya vidole vyangu vimekatika vyote vinne. Akaambia, umesemaje? Kila mtu unayemwona hapa kwenye hii vita ameumia. Kwa hiyo nyanyuka, chukua gari, endesha kwa kichwa kidole, kwa kichwa kidole kimoja, kuliko tukae hapa tumalizike hapa. Ndivyo ilivyo kwetu wa mama. Unajua nini? Simama tena. Kila mama anapitia. Nimetoa mfano kwa maana namaanisha nini? Kila mama anapitia. Kwa unavyopitia usikae chini, nyanyuka. Simama tena, jifunze kitu, ongeza maarifa, jifunze kwa mwingine. Wakikusogeza pembeni, jitie moyo. Kuna wakati unajitia moyo mwenyewe. Unajizungumzia mema wewe mwenyewe kwamba ninayaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu, si kwa ujanja, si kwa fahamu zetu wenyewe. Kwa hiyo kikubwa, challenge kubwa mimi ndio hiyo ninayosema ni kwamba tushikamane. Mara nyingine mtu anakosa pa kukimbilia, anaumia peke yake. Kwa nini? Ameshazungumziwa
Zungumziwa hivi, ameshawekiwa lebo, yule ni wa aina hii. Kwa hiyo anakosa pakimbilio, anakosa kwa mama ambaye atakuja ajirushe aangukie hapo, alafu yule mama amsaidie kwamba sikiliza, kama kwa habari ya ndoa mimi ABCD nimepitia, nilifanya hivi na hivi nikatoka. Alafu yule mama anakaa nayo yeye, hayatoi kwa mtu mwingine. Challenge kubwa ni midomo. Biblia inazungumza wazi, mwanamke msengenyaji
Anatenganisha marafiki wa karibu. Mwanamke msengenyaji anaondoa amani kwenye maisha ya watu. Mwanamke ambaye anazungumza mambo ya watu, mtu akikujia akakwambia mambo yako, sikiliza mama, ni kwa sababu anaona wewe una jibu lake, kwa sababu anaona wewe utamuhifadhi. Kwa hiyo challenge yetu kubwa tuna pia ambayo mimi naiona katika jamii, tukipitia kwenye familia zetu, ninapokukimbilia nishike, nifichie aibu yangu, nisaidie, kwa sababu kuna leo na kesho. Kuna sehemu mimi nitakuja kukusaidia. Na listen mama, kuna wakati unafanya mistake. Mistake ni makosa. You are not a mistake. Wewe jina lako sio makosa. Wewe umefanya mistake. So you are not a mistake. Kwa hiyo mtu asikufanye ubaki kwenye mistake ulizopitia. Hebu nyanyuka, kile ambacho umepewa kifanye. Kama ni biashara, na hata kama watu washakwambia wewe nini. Mimi nakumbuka kuna mtu mmoja zamani 2007 huko 2006 akaniambia, wewe nini wewe? Wewe una kitu gani? Alafu maajabu alikuwa ni mwanaume, sio hata sio mwanamke mwenzangu. Nilishtuka nikasema, he, kiukweli nilishtuka yale maneno. He, kwa nini? Wewe unaweza kufanya nini wewe? Nikasema in the name of Jesus. Nisamee mimi ninampenda Mungu, nimeokoka. Nikakataa yale maneno na sikukubali yaendelee kujengeka kwangu na kunitoa kwenye yale ambayo Mungu ameniitia. Mimi sasa nikawa si kitu kwako kwa macho yako wewe, lakini kwa jicho la Mungu na la kwangu ambalo Mungu amenisemesha mimi, nina kitu changu hata kama ni cha 20% tu. Kuna watu 5, 6, 10 watapata kitu kwangu.
Kwa hiyo wamama tutiane moyo, wamama tushikamane, wamama tunyanyuke. Na kama hayuko anayekutia moyo, jitie moyo mwenyewe. There is power kwenye kujiamini wewe katika Mungu, isiyo kwa namna ya kiburi. Kwa hiyo kwa habari ya challenge ndio hizo. Usikae chini, challenge lazima zije, hauko peke yako, nyanyuka, endelea na safari, usikubali kuwa kwenye comfort zone, nyanyuka, fanya kitu tofauti. Na nikija kaongelea kwa habari ya kwenye communication, kwenye mawasiliano, nimejaribu kuangalia challenge kubwa ambayo tunayo kwa watoto wetu. Sana sana unajikuta wakati mwingine unafanya kitu fulani. Tuko kwa mfano sisi ambao tunakaa huku Uingereza, tuna mambo mengi. Kama sasa hivi tuna record, watoto labda tumewaambia wakae, watulie. Sawa. Kwa kuna wakati mwingine unafanya kitu kingine, unajiandaa jambo fulani, mtoto anakujia, mama hivi, mama vile. Kuna wakati unasikia kama kuchanganyikiwa. Lakini kitu ambacho nimejifunza binafsi, nimejifunza kwa wakati mwingine kuacha nayo yafanya na kukwenda kumsikiliza. Kwa mfano kama mtoto si wako chini yetu, yani wafupi, sio warefu kama sisi. Unaenda kwenye level yake, mnalingana, unamsikiliza, unamuomba, naomba nipe muda ili ile kulinda, sababu nimeona watoto wengi wana challenge sana, labda wanapitia vitu shuleni, labda na wewe umsikilizi. Kwa hapo kwenye mawasiliano pia tuangalie watoto wakitoka shule, angalia anavyo behave. Kwa wakati mwingine anarudi nyumbani anakuwa na hasira hasira, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Mimi hiyo imenisaidia, nakuwa nachimba hivi inakuwaje. Huwa saa nyingine nina system kama nakuwa naongea na mmoja mmoja, yani na peke yake. Na ikiwa hivyo mtu anakuwa na uhuru, ananiambia vitu vingi na kwenye level yake namuelezea kwamba kufuata kufanya makosa yanakuwepo. Namna ile kwenye mawasiliano naweza kumvuta mtoto akasema mambo fulani ambayo anaendelea nayo. Sababu tunaona vitu vingi vinatokea. Pia kwenye mawasiliano kitu kingine niongezee kwa sisi wamama. Unakuta wakati mwingine au hata kwa mume wako, au kwenye ukoo, kwenye familia, messages. Nimegundua ukiwasiliana kwenye message, kwa kutuma message, labda ukiandika ujumbe fulani, mtu anaweza asiuelewe vizuri. Hasa challenge iko hivi, wewe ambaye unapewa message, labda before kuna kitu kilitokea kati yako na watu fulani hao ambao unaongea nao, usi connect zile doti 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 kwamba hapa ameandika hii message inamaanisha hivi. Muulize muhusika ulimaanisha nini, ili usiweke tafsiri zako wewe ambazo zinaweza kuwapelekea kuangamiza, kutengeneza bomu kubwa sana na gepu kubwa kati yenu nyinyi wawili. Au mtu anasema kitu fulani. Hii nitoe mfano wangu mimi. Mimi kuna mahali nimewahi kwenda mahali kukawa kuna discussion moja, kutokana na maisha niliyopitia na vitu fulani, nikawa baada ya yale maelezo nikasema hapa, hawa ni huyu mtu kamaanisha hivi na hivi na hivi. Nakumbuka nililia sana, lakini baadaye kuna siku Mungu akaniambia, mwanangu sikiliza, acha na mambo ya kutafsiri, iwe inamaanisha hivyo isiwe hivyo. Kwa nini unatafsiri wewe unavyotaka wewe? Nafikiri tunaelewana hapo. Jaribu kumuuliza yule mtu, na kama
Huwezi kuuliza, usiweke tafsiri zako wewe. Unapofanya hivyo unakuwa unashuka chini sana, unakuwa katika mazingira ya maumivu mengi. Sasa ili ukae salama, uwe kwenye maumivu mengi, kumbuka una watoto, una shughuli zako, ina maana hata kufikiri kwako, kuplani kwako, hiyo siku umeiharibu kabisa. Kwa Mungu atusaidie.
Inapotokea kuna messages au kuna simu imepigwa, kuna vitu au vimeongelewa mahali, kabla ya tafsiri ya kwako, jitahidi kujua alimaanisha nini. Na sio mara zote mtu anaongea kitu sababu ana connect vitu vilivyotokea huko nyuma. Kwa Mungu atusaidie, tutiane moyo, tushikamane katika safari. Na ndio maana tunaona sisi wamama watano hapa, kama kila mtu alivyosema, sisi sio wataalamu sana, yani tunaendelea kujifunza kila siku. Tumekusanyika kwa sababu tunaona maumivu yetu. Tuko hapa kusaidiana, kutiana moyo, ili safari ya wamama ambayo ikishinda familia imeshinda, familia ikishinda jamii imeshinda, jamii ikishinda taifa limeshinda. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuweze kufanya vitu vya ushindi katika maisha yetu kama wamama. Mungu atubariki sana. Asanteni.
Hey, hey, hey.
Hey, yaani mmetoa jamani dozi. Ai, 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 ai. Jamani, mi nimepokea something, yani sio something, nimepokea vingi kwa kweli. Wamama mmeongea vitu vingi. Mi nadhani yani, mimi hata nikiambiwa kwamba pafunga tu, kwa kweli kwa moyo mweupe tunafunga tunaondoka. Nitaongezea vya kwangu vichache tu na kwa ufupi sana, ambacho mi naona kwamba ni changamoto kwa wamama. Cha kwanza ni kwamba wamama tunatakiwa tupeane sikio la kusikia. Unaona, tupeane sikio la kusikia kwa sababu tunajikuta kwamba of course wanawake tunapitia mengi, tumeshasikiza kwa wadada ambao wamesema hapa ni mengi ambayo tunapitia, na tunajikuta tunajisahau pale ambapo mtu mwingine mwanamke mwenzako anakuja kwako anakuambia jambo lake fulani, unaona eh? Kihisia tu unajikuta kwamba unajikuta umereact, yani na wewe anakuambia labda kwa mfano na tatizo hili la watoto wangu au mume wangu anafanya hivi anafanya hivi. Sasa wewe na wewe unasema hivi, na mimi tena na mimi mume wangu jana amenifanyia hivi amenifanyia hivi amenifanyia. Kwa hiyo inakuwa conversation yani inaenda, unaona yani kwamba haumpatii mwanamke mwenzio sikio. Mimi naona kwamba yani tufike mahali wanawake tuweze tuka balance vitu, unaona, tupeane sikio la kusikia, msikilize mwenzako, mwanamke anapokuja kuongea na wewe, unaona, wengine inakuwa kwamba hataki kupata ushauri, unaona, wengine hataki kupata kujua kwamba je, kuna mtu mwingine anapitia hilo jambo. Unajua ni kinyume kidogo na jinsi watu tunavyozoea, lakini sometimes unahitaji tu sikio la mtu kukusikiliza. Unaona, mwanamke mwenzako kukusikiliza, amekupa muda, ni upendo. Kaa kimya, unaona anavyoongea, msikilize, unaona, alafu kuna una digest nini cha kusema, na sio lazima umjibu hapo kwa hapo. Unaweza ukatumia siku moja siku mbili kwa wale ambao tunamjua Mungu, ukaenda ukaombea ile jambo ambao mtaka amekwambia, alafu ukarudi ukamwambia okay, unajua katika conversation ambayo tumekuwa nami na wewe, nasikia Mungu anasema hivi, au naona ushauri wangu labda nikwambia labda hivi, lakini sio at the same time kwamba mtu wangu anali, na mimi mtu wangu alikuwa anafanya. Kwa hiyo inakuwa kama vile yani inaweza mwenzako akaondoka na more pressure, unaona, katika ile conversation. Kwa hiyo mimi katika hali ya kuonyesha mwanamke mwenzangu upendo, ni nadhani ni pia kuna umuhimu wa kumpa mwenzio sikio la kusikiliza. Jamii kwa ujumla, yani kwa kidogo tu kile ningeweza kusema, yani kushauri na kuongea na kuweka out there, kwa sababu nimeona kwamba ina affect watu sana. Anasema kwamba mimi nilifanyia hivi, oh mimi nilikuwa na kitu hichi na msiba, oh hakuja wakati ya msiba kwake nilienda, ikapanda ikashuka. Tunavunja mahusiano, unaona, ya sisi kwa sisi wanawake, ambavyo sio hivyo. Yani ni bora umjulie, umuulize, yani ni bora uwe mkweli, tumwambie jamani, unajua labda kipindi hiki sikukuona, nilikuwa nakutegemea. Je, ilikuwaje mwenzangu, ulipitia nini? Je, kulikuwa kuna something? You never know, mambo ni mengi katika hii dunia ha? Katika sehemu nyingine ambazo nikaiongelea tena kwa haraka haraka na kwa ufupi ni kwamba mwanamke kujipenda, unaona, kujipenda, tunajisahau sana, tunatoa sana, tunatoa ni kama mama natural, utagawa, utaangalia upendo kwa mume wako, utatoa upendo kwa watoto wako, utatoa muda wako kwa watoto wako, kwa mme, kwa community, makazini. Unaona, kila kitu unagawa, yani unajigawa, unajigawa, unajigawa. Ni vizuri, lakini pia usijisahau. Unaona, wakati mwingine kuwa na time ya kwako mwenyewe. Jipende wewe mwenyewe, jipende na wewe mwenyewe, jipe muda, jipe time ya me, ile me time na wewe, kwa sababu na wewe pia unastahili. Unaona, kwa sababu vitu vingine kama ukiwa na, sijui lugha ya Kiswahili inasemaje, ukiwa overwhelmed na vitu sometimes vina aroma ile ina affect watu ambao wamekuzunguka, unaona. Kwa hiyo jijaribu na wewe uwe na time ambayo unaweza kupumzika, time ambayo unaweza kujiremba, time ambayo unaweza ukatoka na wenzio kwa ajili ya chai au kitu chochote ya kwa watu ambao unajua kwamba yani mnaendana, unaona. Kwa hiyo ni muhimu sana wakuwa na time, na pia kufanya mazoezi na maombi na vitu kama hivyo ambavyo vinahusiana na vinakusaidia wewe mwenyewe binafsi.
Unaona, eh? Kwa sababu yani kama nilivyosema hapo before, usipofanya hivyo then unajisahau, unakuwa unajiachia. Usijiachie sana mwanamke mwenzangu, usijiachie sana. Na kama haujui kitu na unakiona kwa mwanamke mwenzako, muulize, unaona, umuulize mwenzako kama umependa labda jinsi anavyotengeneza nywele zake, unamwambia mwenzako, mwenzangu, mimi napenda unavyotengeneza nywele zako, unaona, je, unafanyaga nini? Routine yako labda ni nini? Au msusi anaotengeneza nywele zako ni nani? Unaona, tuna share information hivyo kuliko kukaa tu ukajikana, ukajikataa, ukajichukia. Sio jambo ambalo ni nzuri. Na ikija katika upande wa connection, mimi nadhani, yani mimi naona kwamba ni jambo la muhimu sana. Ni muhimu sana kuconnect na watu ambao unataka kulingana nao, sio kulingana nao, yani kulingana ile kulingana kulingana, lakini yani kuwa kama wao in a way, yani ukani kama vile wakani kioo chako cha kujiangalia labda, yani ukaa na watu ambao wamekuzidi kidogo, wana maendeleo kidogo. Kwa mfano labda kama unataka kuwa uwe na career ya kiwango fulani, tafuta watu ambao wana career hizo uwatazamie, unaona. Kwa connect na watu, connect na the right people. Alafu na sisi ambao tuko ambao makanisani, hataki sometimes tunaona kwamba ni vibaya labda kujihusisha na watu ambao wako nje madhehebu maybe mengine or something like that. Tunajikunyata sisi wenyewe tu makanisani hivyo yanaishia hapo. Hapana, panua wigo, unaona, connect na other people. Kwa huku tuko advantage ni makabila mengine, jua wanawake wengine wana culture gani, wanafanya nini, wanaendeleaje, kwa nini wako so aggressive, kwa nini wanafanikiwa kuliko sisi hapa. Tafuta information, unaona, jielimishe, unaona, jielimishe ni jinsi ya kujipenda na wewe, unaona, kwa sababu utakutana na mtu mwingine atakwambia bwana, hichi kitu kinawezekana, unaona. Kwa hiyo usikae tu hivyo, usikae unakuta naye na kuchangamsha, naona unasonga mbele. By the time unajua kurealize tumejenga taifa, unaelewa, tumejenga taifa katika standard ambayo ni nzuri. Lakini usikae tu peke yako useme kwamba mimi ni mfanyakazi tu wa ndani ya nyumba. Kama ni mfanyakazi wa ndani ya nyumba, mtamani nani mama bosi wako anaenda kazini kila siku, kaa na yeye vizuri, umuulize, unaona, mama jamani, mimi napenda unavyoshika handbag yako unaenda kazini, hivi ulianzaje anzaje mama, je, na mimi unaweza kanisaidia kuhifadhi labda shilingi 10,000 10,000 kila mwezi, na mimi nikaendelea na nikaipeleka labda shule ya secretary au something, unaona, kwa sababu yani maisha ni makubwa, you know, tumepewa, Mungu ametupa nafasi ya vitu vingi vya kuexplore. Kwa hiyo usibaki tu hapo ukasema kwamba mimi nimezaliwa katika familia ya kimaskini, kwa hiyo nitakufa maskini. Nani amekwambia? Hapana. Unaona, sehemu ni nyingi. Kwa nini mwenzako awe rais alafu rais I don't know, au ni engineer? Kwa nini mwanamke wako awe engineer na wewe usiwe engineer? Why? Wakati bahari ni kubwa sana. Unaelewa? Yani kwa hiyo tusaidiane kujengana, tusaidiane katika ku connect na the right people. Kwa kama unaona kuna eneo la maisha yako ambayo unataka uwe au ufikie, connect na wale watu wa hivyo, unaona. Na kama una marafiki ambao pasa ambao unajua kwamba wanakurudisha nyuma, basi jijaribu kujitoa taratibu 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 kwa ustaarabu, unaona, kwa ustaarabu, sio Kiswahili, hapana, maugomvi ugomvi na nini, yani hizo enzi hapana jamani. Kwa hiyo kwa ustaarabu tu unajiachia taratibu, alafu unajiconnect kwingine na utajikuta tu siku umefanikiwa na umefika. Yani kila nadhani maisha ni changamoto, unaona, na hizi changamoto ndo zinatufanya kwamba tunakuwa. Otherwise tutakufa na vitu vingi ambavyo hatujavifanya, vitu vingi hatujaexplore, vitu vingi labda hatujafanya connection na watu, tumejinyima tu, tumekaa tu ndani tu, unaona, unakaa tu ndani unasema mimi hapa ndo mwisho wangu. Hapana. Yeah, kwa hiyo mimi nadhani katika hii topic yetu ya challenges, Hivyo ndio vitu ambavyo nimeviona. Kumbuke kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu, unaona, na chumvi ikikosekana katika chakula huondoa ladha. Basi tujitahidi ku spice up. Na sisi wanawake wengine ambao tunafatwa basi kwa namna moja ama nyingine, tusiwe wachoyo, unaona, share na wengine. Unaona, kama ndoa yako inaenda vizuri kwa mfano, na unajua labda kuna kitu unafanya labda katika unavaa vitu fulani fulani na nini, share na wanawake wenzio, sio, ili kujengana na kuendelea kujenga yani hii dunia ambayo tupo, tukaenjoy maisha hapa hapa hapo ulimwenguni, yeah, before kufanyaje pale Mungu atakapokuja kutuchukua. Yeah, mi nadhani hiyo ndo nachoweza kuchangia katika hii topic ya challenges, yeah.
Wow. Kwa kweli wamama, mmegusa maeneo mengi mazuri, yani naamini kabisa watazamaji wetu watakuwa wamepata kitu. Mimi mwenyewe binafsi nimepata kitu, nimejifunza kutoka kwenu wote. Kwa hiyo yani sina hata mengi ya kusema. Winnie, kwako please malizia na kufunga kila kitu.
Amen.
Hey, mimi kumalizia hapo, will I find pleasure hivi sasa? Kama kwa hiyo sasa hapo tulipoongelea mambo ya globalization, alafu makabila tofauti tofauti na lugha tofauti tofauti, hivyo hivyo, sio? Kwa hiyo tunaingia hivyo hivyo na malugha tofauti katika pleasure hiyo, eh? Unarusha tu,
Oh my goodness.
eh?
Wow.
Kwa hiyo unarusha tu kwa namna, kwa lugha yako hiyo hiyo na ukabila huo huo ndani hivyo hivyo, as long as unapokea pleasure. Yeah, asanteni sana viewers wetu jamani kwa kujiunga na sisi. Sisi hapa tunasema asante. Video kwetu ya kwanza imepokelewa vizuri sana. Mungu awabariki kwa wale wote ambao mmeweza kujumuika nasi. Mmesubscribe, mmecomment, kwa kweli yani tumekuwa blown, tumekuwa blown, blown, blown. Yeah, na tunajua kabisa na tunaamini kabisa 100% kwamba this is a good thing. Ni kitu cha, yani ni jambo jema ambayo tunafanya kwa kweli, na ni kwa ajili ya kusaidiana. Ukisikia mwanamke mwingine kama hivyo anapitia hiki, anapitia hiki, anapitia kile, au amejifunza hiki, amejifunza kile, basi tunajengana taifa, dunia nzima tunajengana, wale ambao ni wanawake ambao tuna speak Kiswahili, Kiswahili na English mchanganyiko. Yeah, as long as ujumbe unafika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunashukuruni sana kwa kuwa na sisi. Sisi hapa tunaitwa Women's Affairs, tuko wanawake watano, tumebarikiwa katika namna tofauti tofauti, na ni mama, tunapitia mambo ya kawaida kabisa ambao mtu mwingine huko nyumbani kwako umejifungia, unaonyesha kwamba uko peke yako. Hauko peke yako, na sisi pia tunapitia the same things. Yeah, kwa hiyo kama una story pia ya kutuambia, ya kutaka kujiunga na sisi, kutueleza story yako au changamoto au jambo ambalo umejifunza, tafadhali tuwasiliane nasi. Tunapatikana Facebook, Women's Affairs TV, tunapatikana Instagram, Women Affairs TV, tunapatikana kwenye Google email under the same name, Women's Affairs Television. Tunapatikana pia katika mitandao ya Zoom na Sim na WhatsApp, yeah, na majina yetu ni kama hivyo. Basi tutarudia tena alafu tumalizie. Mimi naitwa Winnie.
Naitwa Lilian. Asanteni sana kwa kuwa nasi.
Naitwa Neema.
Kwaherini, asante.
Jamani, tunashukuru sana kwa kutusikiliza. Mungu awabariki.
Naitwa Diana, asante sana kwa kuwa na sisi siku ya leo.
Shalom.
Karibu tena kwa video nyingine mara nyingine.
Asanteni, karibu sana, muendelee kuangalia na kusubscribe na kujifunza na kutupa feedback. Mungu awabariki, tunawapenda.
Bye.
Bye.
Bye bye.
Welcome to our platform. We are delighted to have you.
We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.